Kwa hiyo ni katika haki ya Allah. Alafu kuna haki za watu. Sasa haki za watu, cha mwanzo kuhukumiwa ni addima, kwa kuwa haki za watu ziko nyingi. Pengine mtu alimdhulumu mtu pesa, alimdhulumu heshima, yani alimvunjia heshima, alimdhulumu kwa maana alimpiga, alimdhulumu, alimuibia, yote ni dhulma hizo. Kwa hiyo kuna dhulma nyingi ambazo zinataallaq baina ya waja kwa waja, lakini cha mwanzo kitakachohukumiwa ni damu. Wewe ulimwaga damu ya fulani, hicho ndio kitakachohukumiwa kwanza. Sawa. Kwa hiyo ikajulisha hadithi hii ya kwamba damu ni kitu kitukufu, bali pia ule uhatari wa kufanya uadui na kumwaga damu ya mtu, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala cha mwanzo atakachokitanguliza siku ya Kiyama katika kuhukumu juu ya vitu vingine katika haki za viumbe, haki za waja, ni damu. Na ndiyo maana pia imekuja hata kwa wanyama. Wanyama wataletwa siku ya Kiyama, aliyempiga pembe mwenzie alipiziwe, kisha wataamrishwa wawe mchanga. Hapo ndiyo kafiri atasema ya laitani kuntu turaba. Kafiri atakapoona ile hukumu imepita na ile adhabu ambayo iko mbele yake, hawa wanyama wameamrishwa kuweni mchanga, naye atasema ya laitani kuntu turaba, laiti mimi nami ningelikuwa mchanga, kwa kile ambacho anakiona kipo mbele yake. Kwa hiyo huo ndio uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kwa wanyama. Sasa hii ni kuona na kuashiria ule ubaya wa jambo hili. Kumwaga damu za watu ni jambo la hatari. Sawa. Kwa ni juu ya mtu yeye ajinasue na dhulma katika qaidul haya, kujinasua na dhulma za aina zote. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, dhulma ni viza vingi au giza kubwa siku ya Kiyama. Kwa maadamu mtu yupo katika qaidul haya anapumua, cha muhimu ni kujinasua na dhulma ambazo amezifanya, kwa kuwa siku ya Kiyama hakuna dinaru wala dirham, hakuna malipo ya dinari, yani pesa, hakuna kulipana pesa. Kule ni thawabu, kile ulichokifanya ndicho atalipwa yule uliyemdhulumu. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, man kanat lahu madhlamatun li akhihi, yule ambaye alikuwa ana dhulma ya ndugu yake, min irdhihi, kama vile heshima yake, au shay'in, au kitu kingine chochote, faliyatahallalhu minhu alyawma, basi ajinasue nayo dhulma hiyo leo hii, qabla an la yakuna dinarun wala dirham, kabla ya kutokuwa, yani ya kutosihi, ya kutofaa dinari wala dirham, haitofaa tena dinar wala dirham siku ya Kiyama, kwamba hiyo ndio unalipa fidia, haitofaa. In kana lahu amalun salih, mtu akiwa ana matendo mema, ukhidha minhu biqadri madhlamatihi, yatachukuliwa matendo mema kwa kiwango cha dhulma aliyoifanya. Unatizama ulimdhulumu fulani kitu gani, basi yatachukuliwa matendo yako mema kwa kadri ya dhulma uliyoifanya, kisha yale matendo mema anapewa yeye yule. Wa in lam yakun lahu hasanatun, na kama mtu akiwa hana matendo mema, ukhidha min sayyiati sahibihi fahumila alayhi, yatachukuliwa yale mabaya yule mtu ulimdhulumu fulani, ulimdhulumu jambo fulani, afu yeye ni asi, ana madhambi chungu nzima, wale madhambi yake unachukua kwa kiasi cha dhulma yako unatwikwa wewe. Hiyo hadithi inatuonyesha ubaya wa dhulma, na kwamba katika mambo ya muhimu watu kujinasua nayo ni dhulma, wa dhulumu watu, hasa dhulma ya damu, kuimwaga damu ya mtu. Imekuja hadithi juu ya kwamba damu ya Muislamu ile thamani yake na utukufu wake ni zaidi al-Kaaba, yani kubomolewa al-Kaaba jiwe baada ya jiwe, ikawa inangolewa jiwe baada ya jiwe, ni bora kuliko kuimwaga damu ya mtu muumini, kuimwaga damu ya Muislamu. Sawa. Bali hata asiyekuwa Muislamu, ikiwa vimetokea mahala nchi ni ya Kiislamu, alafu Kuna makafiri wanaishi, lakini wanaishi kwa mkataba wa amani, kama ilivyo katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna makufaru walikuwa wakiingia mkataba wa amani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Khaibara waliingia mkataba wa na watu wengine kwamba sisi tutakuwa chini ya daula ya Kiislamu, lakini tuna taratibu zetu, tumeingia tu mkataba wa amani na nyinyi, tutalipa kodi. Basi mtu huyu kumuua, dhambi yake, Mtume salama anasema man qatala muahadan, mwenye kumuua muahad. Muahad ni yule mwenye mkataba na amani, mkataba wa amani na Uislamu. Sasa mwenye kumuua mtu huyu lam yarih raihata aljanna, hatopata harufu ya pepo. Wa inna rihaha, na kwa hakika hiyo harufu ya pepo, tujadu min masirati 40 ama, hupatikana kwa mwendo wa miaka 40. Mwendo wa miaka 40 uende huko, bado harufu ya pepo unaisikia. Sasa huyu mwenye kumuua muahad ni yule kafiri ambaye ana mkataba wa amani na Waislamu, hatopata harufu ya pepo, si kuingia, kuipata harufu ya pepo. Kuonyesha ubaya wa kuua, kumwaga damu ya mtu, hata kafiri kuimwaga damu yake ambaye ana amani na watu pasi na haki, si jambo la sawa, ni jambo baya. Haya.